Wanajionyesha kwamba wako salama zaidi. Wewe ukilitazama kundi la mtani unalitazama vipi?
Yaani katika uzuri bwana, mimi bahati bwana, mimi mpira bwana naujua bwana. Na naujua sio kwa kuongea tu, naujua kwamba nimecheza, sema sijacheza level ya ligi kuu. Alafu na hizi timu mimi nazifuatilia. Lile kundi ukilitazama au mashabiki wa Simba kama walitazama, wakilitazama kwa juu juu, wanaweza kaona kama ni kundi jepesi. Sawa, kuna mtu labda yule Stade Malien yule, sawa, yule anaweza kila mtu akajipopolea point, nategemea na kwa wale pale, lakini kwa mtu kama Esperance da Tunis na Petro, yani zile pale ni timu moja hatari sana ambazo zile timu wanaweza hata kuchukua pointi 3 nyumbani kwako. Zile timu kama umezifuatilia kwenye klabu bingwa, yani wa zile timu mbili zile, yani anaweza kaja hapa akachukua pointi 3 na kwenda tena kwake ukaacha tena 3. Zile timu mbili zilivyo, yule Petro yule na yule Esperance, wale ni wagumu. Alafu na ni zile timu ambazo na zenyewe zinakuwa zina rekodi nzuri sana hizi, kwamba kwenye makundi mara nyingi huwa zinavuka ujue. Zile timu mbili zile ni kwenye makundi huwa na zinakuwa zina rekodi ya kuvuka, kama na wao wanavyokuwa wanajivunia kwamba kwenye makundi huwa wanavuka wanaishaga robo. Kwa hiyo na wenyewe safari wamepata timu ambazo na wenyewe hizo timu zina uzoefu huo, kwamba na wenyewe kwenye kusogea kwenye makundi kwenda robo na wenyewe zinadondoka. Timu kama Esperance sio timu ya kuichezea ujue. Wale watu wanajua mpira wale. Wale wanajua mpira kweli, wale mpira wao wale. Sio nisemaje, lakini jamaa wanajua sana mpira. Kwa kama wao wanajiamini watavuka. Mpira si mchezo wa wazi unaonekana, tutaona. Ila wasije tu wakaanza kugeukia Mangungu, magendo zao wale. Mangungu mara Matola anatusaliti atoke. Yaani wakishafungwa tu wale Mangungu na Matola. Wakishinda sasa hivi sisi tuna timu nzuri. Wale sisi tushazoea. Na nishawahi kukuambiaga yani wale Simba wale mdomo. Simba wale mdomo. Unaweza ukawafunga yani leo hata ukawapiga tena 7. Yaani mechi inaweza kachezwa leo hapa. Na marefu akasema watoke nje, Simba ukawafunga 7. Alafu anaweza kaja kesho anakuambiaje? Wewe jana umeniotea tu. Umenibahatisha. Mechi leo mimi unifungi. Yeye ushamfunga hapo. Wengine anakuambia mechi ijayo mimi unifungi. Ndio wale pale Simba. Kwa wale mimi siwezi kuwashangaa, waache ongee kama wao wanasema wanajua kundi jepesi, wewe waache. Mpira mchezo wa wazi utaonekana tu.
Tumalizie, kwa nini Azam Zanzibar? Kwa nini Singida Black Star Zanzibar? Young Africans Zanzibar? Mnakimbia nini huko?
Kwanza na nyewe wakafu hawa sijajua kigezo ambacho wanaposema uwanja Azam haukizi vigezo. Sijajua. Alafu na hichi kitu inatakiwa kama TFF na wenyewe wangekuwa wanatoa basi wangekuwa wanatuelimisha, wanatoa na darasa. Yani kwamba uwanja ili ukizi kucheza mashindano ya klabu bingwa hatua labda ya makundi, hatua ya robo, uwanja unatakiwa uwe kwenye standard gani? Yaani TFF na wenyewe hii elimu wanatakiwa itoe ili na sisi tunajua. Kusani kama uwanja Azam ule pale, kwa mimi nauona umekamilika. Una uwezo, yani uko vizuri. Sasa hivyo vigezo wanavyovitoa wao kwamba haujakizi, Azam naye anaamua kwenda Zanzibar, wao wanaweka wazi ni vigezo vipi na sisi tunajua, ili hata kama kuna wafadhili au kuna wawekezaji ambao wanakuja Tanzania wanataka kujenga viwanja, tuwe tayari tushajua ni viwanja gani ambazo wanataka kujenga, ili hata kesho na kesho kutwa tena tusihangaike. Yani wao tuambie. Lakini Azam kwenda Zanzibar, Singida kwenda Zanzibar, ndio hiyo kwamba kiwanja kinachoonekana standard kwa hapa ni Benjamin Mkapa. Hasa nchi nzima kiwanja bora ni Benjamin Mkapa kweli. Kwa hapa sisi tujitazame vizuri sasa. Na TFF wanatakiwa ikae kweli, ijitazame na ijitathmini, wakae kabisa kama na Wizara ya Michezo ipo kweli, wakae kweli. Kwa nini wana ni CAF wanasema kiwanja bora ambacho kinatumika ni Benjamin Mkapa na Amani? Yaani ni viwanja viwili kabisa. Tanzania nchi kubwa hii, tuna mikoa zaidi ya mingapi? Zaidi ya mikoa 24 sijui 25 sijui. Na ina viwanja, lakini kiwanja ni kimoja tu kwa nchi nzima ni Benjamin Mkapa kweli. Kwa hapa ndio sana sisi tujipange, yani serikali ikae kupitia Wizara ya Michezo na TFF wakae watoe maoni yao na mawazo yao kwa serikali, kiwe kitu kimoja. Alafu sasa ndio ije sasa hiyo project tunavyojenga viwanja ni viwanja vipi? Tukikijenga hichi kesho tusihangaike. Yani tukishakijenga tusihangaike. CAF wanataka viwanja vya aina gani? Tukishavijua inakuwa ni rahisi. Timu yoyote itaka kujenga uwanja, wakienda hata TFF, bwana mnataka kujenga uwanja, lakini uwanja mkijenga standard yenu iwe hii hapa. Kwa sababu standard hii CAF ndo wanaitambua. Umeona kama JKT yule pale. Uwanja mzuri lakini bado haukizi Kwa mashindano ya kimataifa, lakini kwa kufanyia mazoezi AFCON wameukubali. Hiyo ni hatua moja naye nzuri. Kwa hiyo bado tunatakiwa tena tujisogeze. Yeah, kwa Azam kwenda Zanzibar, Singida kwenda Zanzibar ni kwa sababu viwanja hamna. Kiwanja ni kimoja hiki hiki.
Usimsahau Yanga.
Na sio Yanga sema baba wa mpira Tanzania.
Kumbe ni baba.
Ni baba wa mpira Tanzania. Yaani Yanga ni baba, Yanga ni mama wa mpira Tanzania. Yaani unapoongelea Yanga unaongelea nchi. Unapoongelea Yanga ndo wanafuraha wananchi. Yaani wananchi si ndo sisi? Na ile ndo timu yenyewe ile pale. Wewe Yanga tusipocheza sisi, wananchi unaona furaha hakuna, lakini Yanga siku ikicheza kila mtu ana furaha. Hata mtu wa Simba mwenyewe ana furaha na anafuatilia. Na wapo mimi ninao marafiki zangu wa Simba. Yaani mechi ya Simba mtu aangalia anacheza draft. Mechi ya timu yake ile.
Yaani mechi ya timu yake asiangalie.
Anacheza draft hii, lakini mechi ya Yanga ya meneja gani?
Hata hii timu ya meneja hii. Meneja Pantev wanasema pira tatu. Pira mifumo.
Pila afili hapa kwanza na yenyewe watu angalie kwanza mtandao. Tena hapo umenikumbusha kwa sababu hapo kuna timu hapa zimepigwa pigwa faini hapo kwa sababu ya hawana makocha wakuu. Sasa hapo ndo nashindwa kuelewa. Huyu jamaa ndio meneja. Meneja gani sasa muda wote anasimama yeye? Yaani anasimama yeye tu, anasimama yeye meneja gani huyo? Wakati kwenye haya mambo ya kimpira hayapo hayo. Na TFF wanalifumbia macho ili hata ile timu iliyowatoa ile Nsingizini ile. Washaandika barua kafu.
Andika barua.
Washaandika barua kafu. Kwamba wamesema huyu ni meneja lakini mpira unaanza mpaka unaisha amesimama yeye tu pale.
Touchline.
Wameandika barua kwa wale wenyewe watasikilizia majibu yao kafu, lakini tayari wale Nsingizini washaandika barua kafu kuilalamikia ili swala hili. Yep.
Wanamlalamikia meneja.
Ya, sasa mimi mwenyewe nashangaa, sasa meneja gani sasa yule? Hata hiyo kozi ile mtu wenyewe Ulaya kozi si zipo hizo kozi azisomee tu basi. Ili akawe kocha mkuu. Hivi leo yeye ndo meneja. Ligi tunaenda hiyo hapo. Au sio bwana? Labda Simba anashinda mechi 4 5 au mechi 3 mfululizo. Au sio bwana? Kocha bora wa mwezi anapewa nani sasa? Anapewa Matola au atapewa yule Pantev sasa? Ndio pale mwisho wa siku hata wenyewe watagombana sasa. Ikija kutokea kama na ligi yetu sisi na kuna sengine na vituko vituko ujue. Unaweza kushangaa eti meneja bora unaweza kushangaa kampa Pantev sasa. Umeona? Kocha bora wa mwezi sasa kampa Pantev, lakini sisi tunamjua meneja tu yule. Mwisho wa siku watagombana wenyewe kwa wenyewe wale.
Yaani agombane na Matola.
Na Matola sasa, Matola anajua mimi ndo meneja wa timu. Yani kocha wa timu sasa. Alafu yule kule meneja muda wote anasimama yeye tu. Yaani ile mechi Nsingizini inaanza mpaka inaisha mimi namuona yeye tu kwenye touchline. Sasa hiyo mambo gani haya? Kwa hiyo hivi vitu bwana waifuatilie bwana. Kwanza vinachafua hata mpira wetu. Kwa timu kama Simba na yenyewe bwana vitu vingine bwana wanakuwa wanatia tia aibu. Wanatia tia aibu bwana. Hivi vitu sio kwa kufanya timu kama Simba bwana. Yeah, hivi kweli yani unajua mpaka wananipa wasiwasi na ile timu ile kuna hawa naambiaga wenzangu. Yule mzee Mpili yule. Mzee Mpili yule. Yule anataka kumpeleka Simba yule. Mimi nakwambia anaiongoza Simba. Yule mzee Mpili yule anaiongoza Simba.
Tunaona pira bila yani.
Ataiongoza Simba kwa sababu Simba anataka furaha. Simba kama Barcelona, mashabiki wa Simba Simba kama nani Man City yani Simba anachotaka hivyo. Simba ni bora Afrika ya tatu yani hicho wao wanachokipenda. Umeona bwana? Sasa wewe fikiria wameomba wametuma CV makocha 100. Wametuma CV makocha 100. Alafu anakuja kocha ambaye CV ndogo. Kwa hiyo hebu jiulize hao 100 waliotuma CV yao inamaanisha walikuwaje sasa? Yaani mpaka wewe umeona bora sasa. Yaani 100 wameomba kazi Simba. Wanasema makocha 100. Alafu amempata kocha huyo mmoja mwenyewe tena CV yake ndogo.
Lakini si ndio amewavusha makundi?
Makundi hata nani? Yule kocha na Mungu yule nani yule? Mgunda yule, kwa najua wavusha yule. So shampaga timu Pep Guardiola yule.
Kwa hiyo unamaanisha Simba makundi anawavusha yoyote.
Makundi kwenye vile kwenye vimechi kama hivi hapa hivi unavusha tu hata ukimpa Ahmed Ally JKT Tanzania angevusha timu. Bora wamempa Ahmed Morocco na Ahmed Morocco na kocha unasema makocha kocha yule. Bora kaivusha tu hapa papa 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 mechi imeisha kavuka. Sasa hapa sasa kwenye makundi hapa sasa. Hapa si ndio huyo, si ndio meneja Super Tevu sijui. Watamfukuza tu huyo.
Atatimuliwa?
Wasipomfukuza kwenye hapa basi mechi na Yanga.
Wasipomfukuza kwenye mechi za makundi?
Makundi hapa, wasipomfukuza kwenye mechi makundi hapa basi mechi na Yanga.
Hadi meneja anatimuliwa.
Ya. Yaani Yanga sisi, yani sisi Yanga sisi tulivyozaliwa. Kwanza furaha yetu ya kwanza duniani kabisa, dunia hapo sisi wana Yanga tunafurahi kumfunga Simba. Hiyo ndio furaha yetu ya kwanza. Hivi vingine unajua hivi ni lashalasha tu. Lakini sisi furaha yetu ya kwanza kabisa Simba kumfunga Simba siwe na furaha. Awe na furaha na timu zingine tu, akisikia Yanga tu asiwe na furaha.
Kwa hiyo sisi hata tukikuchukua wewe hapo ile mwezi wa 12 si Simba na Yanga, wewe hapo ndo tukakuchukua tukuvalisha jezi ya Yanga usuti kuwa kocha wa Yanga hapa. Simba unawafunga.
Nawapiga.
Unawafunga wale. Tena wakisikia kocha mpya tu Simba wanachanganyikiwa yani. Sasa Yanga kila kocha anayekuja.